Sana mimi hapa, acha nifanye niowe niishi na mwanamke ndani ya nyumba. Nimechoka, nimechoka. Ah, bwana, eti mimi mwenyekiti mzima kabisa. Ah, sina hata mwanamke. Ah. Yaani maisha ya hivi kila siku mimi kuamka nafagia, kisha watoto wa jirani ndio wanakuja kunijazia uchafu hapa. Ah! Mwenyekiti huu. Ah, ni basi tu. Kizuri tu kwa sababu tu tunakula pesa ndogo ndogo tu. Ewa tunafurahia. Mtu angalie mchicha mchicha hapa. Ah! Hatari kabisa.
Hodi, hodi hapa kwa mwenyekiti.
Karibu, karibu.
Sawa mwenyekiti.
Sawa.
Heshima zako kabisa. Mimi nilikuwa nakuja, kuna maswala nilikuwa nakuja nikwambie.
Ah, bwana Mr. John bwana. Mimi nimejua tu, nimejua. Kwa hiyo naomba tukaketi pale bwana. Tukazungumze mawili matatu. Kwa hiyo sababu wewe na umekuja hapa unataka kuniambia hivyo. Kwa hiyo sasa naomba tuende tukaketi pale.
Ndio mwenyekiti, kwa heshima zako mwenyekiti, kwa sababu nina uchu wa kukwambia haya maneno, tunaweza kwenda kukaa.
Ndio. Sababu mimi maana hapa najua mwana wewe hapa, maana nikikuona wewe unaniletea vitu vingi.
Ndio mwenyekiti, kwa sababu hichi kijiji kimenichosha mambo. Unajua hapa kuna mambo mengi mwenyekiti, mengi wao huyajui.
Na ndio maana mimi nafurahia sana wewe.
Ndio, unajua sasa kwa nini hichi kibanda haujamalizia mwenyekiti, umeishiwa pesa?
Ah.
Ah, pesa wewe unazo, una mashamba kule kwa mzee Abdul kule chini.
Ah.
Pale kati katika lile shamba la kati una mashamba alafu unakosa pesa.
Ah, unajua lakini nasubiri dadangu sijui kwa Ulaya ule dadangu Zuena ule.
Ah, basi sawa, mimi nikuongelee maswali yani neno ambapo linileta muhimu.
Ah. Aha, sawa. Itakuwa.
Sasa mwenyekiti, kuna maswali yalikuwa yananileta hapa ila nikizani namfahamu MZEE Juma.
Ah. Mimi namfahamu MZEE Juma kabisa, namfahamu vizuri, namfahamu kabisa.
Sasa MZEE Juma ila unajua mwenyekiti, kuna maneno yanasambaa, yanasambaa.
Ah.
Alafu mimi ni mtu wa kwanza ambapo nimejua.
Na mimi najua maana wewe ni cha umbea katika hichi kijiji. Na ndio maana nafahamu kama unaniletea umbea.
Sasa mwenyekiti, mimi nina hofu ya kukwambia kwa sababu nikikwambia hili neno yani nina hofu kama litasambaa.
Ah, kwa ilisambea aje tena?
Lakini mwenyekiti, mimi nakuaminia wewe.
Haya.
Ya, unajua sasa katika ile shamba la kati pale la mzee Abduli kule chini. Kwa nini mwenyekiti wangu, kama heshima zangu nimekuja kwa busara, kwa nini hukushiriki kwenye ile shamba wewe kusaini katika mikataba walioshikilishana?
Ah, sikiliza kwanza. Mimi najua katika hii kijiji chote kwa sababu mimi ndio mwenyekiti. Kitu chochote kinatoka lazima mimi nijue. Ila unajua MZEE Juma?
Kwani MZEE Juma ni nani? Unajua unanishangaza sana mwenyekiti.
Sikiliza Mr. John. Nataka nikwambie iwe siri ya mimi na wewe. Nikisikia kimesambaa kule, tumeingia cha kike. Umesikia? Hivi kwa sababu gani mimi sikuenda kushiriki nao? Kwa hiyo MZEE Juma ni mshirikina, manake yeye ni mchawi. Acha mambo.
Unajua anaanza kuwa hapa anatusikiliza.
Sikiliza sasa, sikiliza. Kielele chako sasa ukatangaza. Eti mwenyekiti amekwambia MZEE Juma.
Nashona kabisa mwenyekiti, nashona.
Ah.
Nikizani unanijua vizuri.
Mimi nakujua wewe kimbea, wewe huko nya kelele cha kupeleka watu kule sijui unaenda wapi.
Mimi nishaachaga kabisa, mimi nishaacha mwenyekiti.
Ah.
Alafu mwenyekiti, sasa hivi mimi nilikuwa naendea shambani kwa mzee Mambunda pale. Tunajua kwa mzee Mambunda tumepeana mkataba ambapo
Ah, wewe umesema unakuja kuongea na mimi.
Unajua haya mambo tutayakalia kikao tuyazungumze, kwa sababu mimi hapa naenda kwa mzee Mambunda pale, tumepeana mkataba katika lile shamba. Mwenyekiti usijali, mimi nime kabisa, mimi nishaachaga. Nishaachaga mwenyekiti.
Nakuomba kabisa. Maana tu wewe ukajaribu kusema sema maneno. Eti mwenyekiti amesema ngo MZEE Juma ni mchawi. Siko na wewe. Utajionea wewe. He. Eh.
Yaani dada, hiki kijiji chetu Na mwanaume nyesa hivi unamjua wewe?
Wacha sijamuona.
John ni mzuri jamani.
Yao.
Yaani mimi nampendaga tu sana kuaga. Ni wa kiana.
Wewe. Hey.
Dada, si mimi nasema tu.
Jichunge.
Ni mzuri. Afu anavutia. Yaani mimi nampendaga tu dadangu sana kuaga.
Wacha ndio ufike basi umwambie.
Yaani wateja wanamuona ni dada. Tangu lini unaona mwanamke anamtongoza mwanaume dada?
Unaona kama ni mzuri basi ndio vizuri wewe basi.
Yaani nimechoka mwenzio. Tangu tulipoendea shambani.
Nakwambia ni hatari. Yaani nakuwa tamani basi hata siku moja ndaki basi hata mjini nikaangalia magari huko.
We acha. Yaani mjini ukujage kwako magari ya mingi, ni unaweza hata kutega.
Maisha ya huku bwana hata moto hauoni.
Hadi nachoka mwenzako.
Ndio sasa utafute nani mchumba huko huko. Sio kwa kukutana na unaume wa ukuta jijua. Wakubebesha mimba hapo. Utaenda kwa mamako mko unalima huko.
Ni hatari.
Na hiyo unaita tu kuni mbili hapo chini nimechoka kiuno. Kwa mamako mko utamwambia kazi yako.
Ni hatari yani. Yaani maisha ya huku ni taabu.
Ndio hiyo vumilia.
Ni michoko kwenda mbele. Hivi umezoea kweli?
Acha ndugu yangu, maisha yanazoeleka kweli.
Hivi dadangu nikuuliza. Nimekuambia tukiwa shambani kuna mtu ambaye nimemwelewa kwa hiki kijiji. So unamwona aje yule kaka John?
Mdogo wangu.
Nimetokea kumwelewa.
Kama kina vijana hapa kijijini. Maana wewe
Lakini dada, nimetokea kumwelewa tu, tafadhali unielewe.
Mdogo wangu, nikushauri hivyo. Sio kwamba nakuchukia. Angalia kwanza maisha hapa kijijini, vile mdogo wangu. Kuleta tu makuli mawili hapo ushaanza kusikia kiuno. Kazi yako ila lakini kwa kuwa ushampenda, siwezi kuingilia. Kikubwa basi mfikie umwambie.
Hiyo ndio neno sasa dadangu.
Haya bwana. Wewe tena.
Yaani nahitaji nimfungukie, nimwambie kama nampenda.
Furaha yako ndio furaha yangu.
Nimefurahi sana kwa kusikia maoni yangu.
Sawa mdogo wangu, furaha yako ndio furaha yangu.
Asante.
Nisaidie wewe usiniangushe.
Sawa.
Sawa.
Naona kabisa naona mna ketiketi kabisa, mnakula upepo. Mlikuwa mnatoka kuchota kuni. Alafu Hadija, ningelipenda kabisa unifahamishe kwa sababu ni ya mara ya kwanza kumuona hapa kijijini.
Oh, huyu ni mdogo wangu anaitwa Fatu.
Wow. Fatu ana jina kama la mrembo baba hivyo.
Hey.
Lakini Fatu ni jina la mwanamke, nilikuwa nimechanganyikiwa.
Unaweza masiara.
Alafu isitoshe ninaona kabisa mnaketi na hapa kuna wadudu wanyama wakali kabisa. Alafu mtakuja kukuja afu mumsababishie matatizo mwenyekiti. Alafu mbona huyu ana haya sana eh?
Utaweza.
Kibaju kabisa. Mr. Rahasa toka shambani kabisa.
Sawa.
Sawa. Nakuona kabisa Mr. Rahasa. Unazungumza nini sasa? Naona unatoka shambani kabisa.
Natoka shambani kutafuta makuni bwana.
Haijakuwa shida Mr. Rahasa, na mimi naona kabisa katika ile shamba unazaa makuni kabisa.
Mzee John, leo unaombea wote. Tuambie basi.
John sio mbea we.
Haumjui.
Jameni, nina swali, nina maneno ya kuzungumza. Jameni, mnisikilize niwaambie sasa. Nataka niwaambie siri, iwe siri, iwe siri mimi na nyinyi.
Siri gani hiyo?
Nisikilize sasa nikwambie Mr. Rahasa, alafu wewe unaombea ombea Mr. Rahasa. Sasa hili swali ninakwambia usije kuambia mtu.
Ni Mimi niko naombea vile. Ah, wewe sema tunakusikiliza.
Okay, nisikilizeni sasa kwa makini. Asubuhi leo si niliamkia kwa mwenyekiti. Nilipoamkia kwa mwenyekiti, mwenyekiti aliniambia neno ambapo mimi mwenyewe lilinishangaza. Unamjua Mzee Juma?
Mzee Juma, Mzee Juma.
Mzee Juma yule pale kwa bondeni, pale bondeni pale.
Ah, wewe namfahamu, namfahamu.
Aya, Mzee Juma yule yule.
Kwani kafanya nini? Kafariki au?
Mzee Juma mwenyewe alinielezea mwenyekiti, lakini nyinyi nawafahamu, mnajua, mtasema nyinyi. Ah, mimi niache, mtasema.
Ah. Hamna, hatutasema.
Okay.
Ni siri yetu.
Alizungumzia hivi Mzee Juma, Mzee Juma, Mzee Juma, Mr.
Mzee Juma,
Hassan, Mzee Juma, Mzee Juma Adidi. Mzee Juma ni mshirikina.
Mshirikina.
Mwenyekiti, ona, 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 unaanza paparika kabla ya jogoo haijawika. Unaanza paparika Mr. Hassan. Ole wenu nivisikie nje.
Ona, kwa elimu, kwa elimu.
Unaondoka?
Kwa elimu.
Mr. Hassan.
Ah, kwa elimu.
Hapa ishakuwa noma hapa.
Mosetsana o tshwara ka lebante theke. Mosetsana o tshwara ka lebante theke. Mosetsana o tshwara ka lebante theke. Mosetsana o tshwara ka lebante theke.
Urembo, unajua kama uko wakiana tena sana. You are beautiful. Alafu unajua ukitoka na mimi utalambata.
Hauna taa kutoka na wewe. Mzee kama wewe hauna taa aibu na unasema mrembo. La, mchawi mkubwa. Kama unamtisha kakangu, kwangu umeshindwa.
We, shika adabu yako. Ah. Ah. Watoto wa hizi siku. Ah, tazidi kula watu sana ili nionekana kuwa tena kijana. Ninaona kama naanza kuwa tena kijana mdogo mdogo.
Mosetsana o tshwara ka lebante theke. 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 Mosetsana o tshwara ka lebante theke.
Sasa dada, kwanza tuongelee, yani hapa tuongee MZEE Juma huyo namwogopa mimi. Ile maneno ambayo ametuambia kule shambani. Hapo nimesahau.
Ngoja kwanza na mimi nisimame mnituombe.
Si tukakutana na nani na Mr. John? Alafu pamoja na nani vile dada Rasa. Acha wewe, walitupasha wewe ombea huyo.
Ehe.
Nyie mbona kifua kweli?
Ndio, na gisi tuna hamu kusikiliza. Ha.
Mdogo wangu Fatu wapashe kwanza.
Subiri niwaambie. MZEE Juma ni mchawi, waogope.
Mimi mwenyewe naogopa. Mimi mwenyewe majuzi hapa nimelala na mlota kama alikuwa ananiongea usiku.
Wewe. Ah, hapo hapo. Kwanza mnalifua hapo. Si niko nakuja huku. Nikakutana naye pale. Oh, mrembo, habari yako? Uko mzuri, mimi nakupenda. Si ndo kanitongoza. Hakuna za kushangaa. Nikamwambia kama mimi ule mchawi, mzee mzima mimi. Hey, nimeshangaa.
Yaani ujana wake kana kula tu kumalizia uzee kwako.
Aha.
Yaani wewe umeshangaa. Mimi mara mia nimeshangaa.
Mimi mwambia kwanza ule mchawi ni mrembo.
Hapo wewe mzee amezeeka jamani. Hey.
Mimi hapa nimekuja kusema.
Sawa.
Dada, nimekuletea zile nguo zako
Sasa mbona ulikulika uya ule muda wenye uliendea iko wote?
Ah, nilipitwa na vingi dada, samahani.
Sawa, usirudie tena.
Sawa.
Sasa rafiki yangu, yani wale hata nikusaidizane mbio mbio tufike tunapanda nyumbani. Leta basi niangalie.
Acha umbea uone kitu gani.
Mosetsana o tshwara ka lebante theke. Mosetsana o tshwara ka lebante theke. Mosetsana o tshwara ka lebante.
Mbuzi zangu atazileta, mwenyekiti ataniambia.
Sina hata kauli ya kusema mpaka nifike kwa mwenyekiti. Mimi sina kauli. Ewa. Acha nijue vitu.
Aya, mbuzi zangu nizikose. Aya.
Kweli mwenyekiti, mwenyekiti.
Mbuzi 12. Mimi Hata
Mwenyekiti yuko wapi hapa?
Mbuzi zangu.
Subiri kamwangalie ndani.
Wewe unapoteza mbuzi?
Ni pole pole
12.
Hivi mimi nimepoteza kuku mbili.
Kuku.
Mimi mdogo wangu sisemi, nataka mwenyekiti aje hapa.
Mbuzi zangu.
Ona, mnisikie kwanza.
Oya wewe, kama unamficha kaka yako, atoke hapa.
Sijamficha, kwambia haiko.
Umemkosa
Sisi tunataka tu.
Ona, msubiri.
Tusubiri nini mbuzi?
Nataka mdogo wangu hapa.
Msubiri kwanza. Hiyo fujo fujo yenu.
Bandugu ye, mbuzi zangu.
Njoni hapo kwa sana jisikia. Tuzingue.
Jameni, yani muna makelele kielele.
Juma anatukosesha hapa amani.
Ona, mwache mwenzako kwanza maneno.
Sawa, sawa. Mbona unaongea sana? Sikilizeni wananchi.
Oya mwenyekiti, nimepotelewa na kuku zangu mbili.
Sawa.
Wewe mdogo mwenye
Wewe, unajua nimenunua pesa ngapi?
Basi tuelewane, tuelewane.
Mdogo wangu namtaka hapa mwenyekiti.
Umekuja kwangu mimi.
Namtaka.
Umekuja kwangu.
Tulikuchagua chini. Hey.
Tuondoke pale tuikae.
Ndio haya mwenyekiti nilikuwa nakueleza.
Ona, tuondoke kwanza pale tuikae.
Twende tuikae kwa sababu tuelewane.
Unamsemea John kakako?
Sio kusema
Haya, wananchi, twende kwanza tu. Ndio, Ndio.
Kwa heshima zako.
Haya. Wananchi. Mnakuja
Mbuzi zangu zionekane.
Twende zitaonekana.
Mdogo wangu haonekani. Ananikosesha amani.
Ah, njoo hivyo. Twende tuketi tu.
Kwa heshima zako, kwa heshima zako mwenyekiti.
Mbuzi zangu, mbuzi zangu.
Utazipata mbuzi zako.
Ananikosesha amani.
Itapatikana.
Ah, kwa sababu ya heshima zako. Mimi singebaki, ningebaki mnafoka mwenyekiti. Unajua zile ni kuku.
Haya. Haya. Haya.
Haya, umoja umoja.
Sawa, naomba tuelewane. Sivyo wanakijiji tuelewane. Mumekuja mnaweka fujo sana katika hii mada.
Heshima zako tu, heshima zako mwenyekiti.
Ya, mimi najua. Sasa kwa hiyo nimetaka nijue kila mmoja mmoja kati yenu tatizo ni nini?
Tatizo ipo mwenyekiti. Unajua mimi nimeibiwa na kuku zangu mbili, alafu zimepotea kwa mazingira ya kutatanisha. Sasa hivi mwenyekiti, utaniuliza katika huyu mtaa nani amepeleka hizo kuku?
Kwani wewe ndio matatizo yako?
Kuku mbili mwenyekiti.
Mimi najua.
Zile zinatoka mjini alafu zilikuwa gangi. Unajua hata yule mwanamke pale wa Majuma ule unajua kama ana visusu pale, ana makalio, lakini yale makalio yalikuwa nafikiria kuku zangu.
Sawa, wewe subiri kwa dogo. Kisha na wewe na tatizo nini?
Unajua mwenyekiti, ule mzee Juma ananikosesha amani. Kila siku nikilala nalala mote kwa ananiwangia.
Aha, mzee Juma, unasikia?
Kwani wewe kuku mbili na wewe anawanga analala kuwangia, si?
Analala
Bora yeye anawangiwa.
Alafu nyinyi tumewaikalia kimya, mnajifikiria sisi ni wapumbavu. Alafu mwenyekiti, nataka kumuona mdogo wangu hapa, la sivyo mtanijua mimi vizuri. Sitoki hapa bila simuoni mdogo wangu. Nawaambia mimi nataka kumuona hapa, usiseme kwa nini.
Kwani na wewe umekosa mdogo wako. Sawa, kijana, na wewe tatizo yako.
Mwenyekiti, mbuzi zangu 12. Mazingira kutatanisha mwenyekiti. Na mbuzi zangu 12 mwenyekiti.
Kwani umekosa mbuzi 12?
Mbuzi 12.
Ah! Tena wewe umekosa mbuzi 12?
Acha mwenyekiti.
He.
12.
Ah, alafu wewe dada na wewe.
Yaani si hata usemi kabisa. Mdogo wangu ameingia tu mwezi siku, ametoka mjini anakuja kukutembea. Ghafla tu tuko mtoni amepotea tu. Yaani sina hata usemi kabisa. Yaani wewe fanya tu haraka haraka tu angalia.
Alafu mwenyekiti unakizungumzia ambapo unadhani hauna uhakika nacho kabisa mwenyekiti.
Tatizo mwenyekiti ni muoga. Tatizo ni muoga.
Sawa.
Yaani mdogo wangu
mwenyekiti.
Tuko kwa mwenyekiti.
Tatizo yenu nimelisikia. Kisha na wewe dada yangu, na wewe na matatizo na wewe uko nayo.
Unayajua. Kila siku nasikia kana mfuatilia na nitongoza kila siku yani sipate
Na wewe tena. Ah, inafikia hatua hata dada yake ya mwenyekiti anatongozewa.
Hiyo ni dharau mwenyekiti. Hiyo ni dharau.
Unajua tatizo. Afu tatizo liko kati yetu hapa. Na hilo tatizo ni wewe Mr. John. Wewe Mr. John wewe umekumbuka siku umekuja hapa nikakwambia mzee Juma ni mshirikina, ni mchawi, ila usitangazi tatizo. Wewe umetangaza.
Ya, umbea.
Sawa. Sawa, sikilizeni sasa. Kwa hiyo hata matatizo yote ipo, Yamefanya nini? Yatakwisha.
Yatakwisha.
Kwa sababu mimi hivi kabla nyinyi hamjafika hapa, nimekuwa kwa mganga.
Unazungumzia kwenye
Nimeenda kutanana na mganga wa kienyeji.
Alikuelezaje kama mdogo wangu atarudi?
Sikiliza. Imekuwa hivi. Pakacha! Pakacha! Tunaomba tusaidie. Njoo. Kijiji chetu kina hatari sana. Pakacha! Njoo!
Najua kila kitu chote kinachotokea. Kwa hiyo usiwe na hofu. Na yale yote mzee Juma anafanya kwa sababu anataka kurejea katika ujana wake. Ndio maana unaona anaua watu. Ila usijali, nitawasaidia.
Asante sana Pakacha. Tunashukuru sana kwa msaada wako.
Acha niondoke.
Umesikia? Kwa hiyo sasa nyinyi na mimi hapa tunaelekea kwa nani? Kwa Mzee Juma. Tena huyo Mzee Juma tunamwimbia. Mzee Juma, tunataka ndugu zetu. Umesikia? Tunaongea kimoja bwana.
Mbuzi zangu.
Kajua ndugu zetu akipata.
Basi.
Ndugu zetu.
Mbuzi zako. Okay. Twende basi tuongelee mbuzi basi.
Tuongelee kuku.
Sawa. Okay, tunaelekea Mzee Juma atatuona huyo.
Sawa.
Tuelekee.
Msitana
Kwambia hivi, tumefika kwa nani?
Kwa Mzee Juma.
Tunamtaka nani?
Mzee Juma.
Na wauliza tunamtaka nani?
Mzee Juma.
Mzee Juma toka humo ndani. Mzee Juma mama.
Hey. Ule si mdogo wangu.
Nimewaambia, unaona? Nimewaambia tusije kwa Mzee Juma. Ni hatari, sogea kwanza. Sogea.
Huyu si ni ule mdogo yako huyu?
Si ule binti.
Mwenyekiti, majanga hayo. Usishiki mwenyekiti. Anapigwa kimbola huyo. Anapigwa kimbola. Yule
Mtulie, mtulie.
Usisogee mwenyekiti.
Mimi mwenyekiti.
Tunakupenda
Mimi mwenyekiti. Kijiji cha Samboga hakipashi kuogopa. Mimi ni nani?
Hakipashi kuogopa.
Nani mimi ni nani?
Mwenyekiti.
Haya, Mzee Juma sasa kama ameanza huyu mchezo, sisi hatumuogopi. Mzee Juma hatumuogopi.
Wewe mnamuogopa.
Niliwaambia.
Naona leo
Kashafika.
Mwenyekiti. Kumbe nimejidanganya. Mzee Juma, shikamoo.
Niliwaambia muogope, niliwaambia.
Naona leo umekuja kunitazama. Hadi umekuja na kakako pia.
Mzee Juma huyo.
Mzee Juma ndio yeye. Alafu mna bahati.
Mwenyekiti, tusimuogope. Tusimuogope.
Ona, hatukuja hapa kwa sababu yako.
Hakuna machawa yani machawa. Hebu kelele. Tageuza, naona wale walikuwa ni watu wale, nikawageuza mawe.
Alafu mwenyekiti. Mwambie Kinyago mwenzako.
Mwenyekiti.
Mumwambie.
Tageuza majiwe sasa hivi.
Mzee Juma, acha kuwatisha.
Kama uko kidume, hebu jioneshe. Hebu jioneshe.
Tulia, tulia. Nimekuambia kiboko cha Mzee Juma kiko njiani.
Shike huyo.
Hatoki mtu.
Paka kama wewe. Haufai.
Mwenyekiti nani? Mzee Juma, nimekupa nguvu ili ulinde hiki kijiji, lakini wakinyanyasa
Paka kama wewe nitakuonesha.
Mwenyekiti.
Ndio.
Wananchi hao.
Mzee Juma nyuso limemchuka ng'o.
Nataka tukojolee.
Ila kusionekane.
Kizani matatizo yameisha.
Ameisha kweli?
Mganga wewe ni noma. Mimi niko mpande wa mganga.
Na mimi pia.
Mganga alafu
niamshe mtoto wangu.
Mganga ni noma mwenyekiti.
Subiri kadogo. Mimi ndio mwenyekiti.
Wewe Inaonekana una kelele sana.
anatisha.
Sasa Mganga.
Mganga, mbuzi zangu.
Kuna matatizo mengine. Tumetaka pale Na mbuzi na makuku huko.
Asinikaribie.
Hicho tu.
Basi sawa. Acha tuanze na ndizi.
Wala wewe.
Unashangilia
Furahi basi.
Hakuna. Kanga pakata. Hakuna. Kanga pakata. Hakuna. Kanga pakata. Hakuna. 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 Hakuna mganga kama Pakata. Anatibu watu. Anatibu watu.
Hakuna.
Ye.
Wanafufuka.
Nafurahi sana.
Nikizani wenye watu wao anazaenda kuwakamata.
Alafu mbuzi zetu.
Dada, hapa tuko wapi?
Kwa Mzee Juma.
Kwa Mzee Juma.
Mganga Pakacha, natoa shukrani sana kwa sababu kijiji chetu kimeshakuwa na matatizo kwa sababu ya Mzee Juma.
Kwa hiyo ongea na wanakijiji wako mjirekebishe sana. Kiwaza hapo nanielewa. Kwa sasa matatizo nimeyamaliza, na kwa hili usitegemee kama anakwisha yote, kwa sababu kijijini kwenu tunaambia wengi sana, wanaongea sana. Kamata hii hapa, huo ndio ulinzi wa hiki kijiji, unanielewa? Kwa sasa mimi naondoka.
Mosetsana o tshwara ka lebante theke. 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 Mosetsana o tshwara ka lebante theke.